Na mtazamaji wa Faida Online TV, ni safari ya mwisho ya watoto wawili ambao wamefariki dunia hapa kwenye kijiji cha Sinde kinachopatikana kwenye kata ya Msangamkuu, halmashauri ya Mtwara mkoani Mtwara, mara baada ya kufunikwa na kifusi, ambapo inasemekana kwamba walikuwa wameenda kucheza katika eneo hilo ambalo linachimbwa mchanga. Sasa wakati wanacheza wakawa wanafukua kama shimo hivi, baadaye gema likajikata na likawafukia na wakafariki dunia. Faida Online TV tumefika hapa na kuwahi mazishi ambayo yamefanyika katika kijiji hiki cha Sinde kwenye kata hii ya Msangamkuu. Mimi naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV.
Kila mmoja mwanadamu amejikomenti mwenyewe, mimi nitaishi duniani siku 120. Zikifika siku 120 duniani utaondoka, si kwa mkono wa mtu, si kwa namna nyingine, bali ni ahadi yako imekwisha fika. Ahadi yako ikifika, idha jaa ajaluha la yuakhar, siku yako ya kuondoka ikifika hakuna atakayeweza kuibadilisha. Madaktari si madaktari, sio waganga wa kienyeji, wala sio mtu mwingine. Kwa hiyo ndugu zangu, hawa watoto wetu leo tuone kwamba leo ndio siku yao Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyowawekea ya kuondoka katika mgongo huu wa ardhi. Chetu ni kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waishi vyema huko waliko, tukutane nao yaumu, siku ya mwisho ya Kiyama. Ni akhukum Maalim Khalifa Rashid ibn Muhyiddin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Shamte Salumu, ni mkazi wa kijiji cha Sinde, kitongoji cha Sinde A. Ili tukio lilikuwa jana, tulivyokuja kubaini tukio limekuja, tulibaini saa 12:30 hivi, lakini inavyoonyesha ili tukio limefanyika kama saa 10 hivi. Kuna watoto ambao walifuatana kwa ajili ya zoezi la kwenda kuwinda ndege, na ukilinganisha na jana ilikuwa siku ya mapumziko, kwa hiyo watoto wengi walisambaa wakafika maeneo ya machimbo. Waliofika maeneo ya machimbo wakaacha shughuli ya kuwinda, lakini pia walijigawa. Wawili walibaki kwenye machimbo na wengine waliendelea na zoezi lao la uwindaji. Kwa hiyo wale wawili ambao walibaki, kwa sababu pale kulikuwa na zoezi la mchanga, kulikuwa na machimbo ambayo yalikuwa yanachimbwa mchanga kipindi hicho, lakini sasa hizi yamesitisha. Kwa hiyo watoto kwa maana wakienda pale uwaga wanacheza, na uchezaji wao uwaga wanafukua kama maandaki, wanaenda kwa chini. Kwa hiyo walivyokaa watoto ambao walibaki kwenye maeneo ya machimbo, lile mchanga ukakatika. Kwa hiyo manake imechukua muda mrefu sana. Na watu ambao walikuja kuwabaini kwamba pale pana watu ni hao wenyewe watoto. Baada ya kurudi katika shughuli zao za kuwinda, walipitia pale pale maeneo ya machimbo. Kwa hiyo walihisi kitu fulani, walikuta manati pale chini na walikuta na ndala. Baada ya hapo ndo akaja kutoa taarifa nyumbani.
Naitwa Ahmad Abdalla, ni mkazi wa kijiji cha Sinde, kitongoji cha Majengo, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Majengo. Na hili swala nimelipokea kwa majonzi sana. Kwanza aliyefariki ni mwanangu, mtoto wa kakaangu. Na hili swala lilikuja kuambiwa saa 1 ya usiku. Nilipokuja kuambiwa swala hili, basi nikarudi kule sehemu husika, nikafanya mawasiliano na mwenyekiti wa kijiji, tena nikafanya mawasiliano na mtendaji wa kijiji pamoja na askari kata. Askari kata akatupa mwongozo, akatuambia tuwatoe ile marehemu tuwaweke pembeni, alafu wao watakuja kufanya taratibu zingine zifuatazo. Kweli walikuja mnamo saa 2 na kisha waliangalia ile miili ya marehemu, wao wakachukua ile miili ya marehemu kuipeleka hospitali kule Ligula. Majina nafahamu Nurudini Mwanya Ngongo na Ibrahimu Sumaili Tuliza. Au na wote wanasoma shule ya msingi Msangamkuu na wanasoma darasa la 5. Na kwa maana hiyo tupo katika majonzi katika kijiji chetu cha Sinde na hususan sana katika kitongoji hiki cha Majengo.
Kwa majina naitwa Ali Ahmad Musa, ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Sinde. Kwa hiyo manake ile majira ya saa 12 ndo walibainika watoto wameangukiwa na kifusi.
Na nani aligundua hilo jambo?
Hili jambo waliogundua ni watoto wenzao ambao walienda kucheza, ambao watoto jumla walikuwa wanne, wawili ndo ambao walikuwa hapo maeneo ya machimbo, ambao hawa walikuwa wanacheza tu kawaida tu kama unavyojua watoto, ila pia wengine walitokomea sehemu nyingine kwa ajili ya shughuli za kuwinda.
Kamanda wa polisi mkoa wa Mtwara SSP Issa J Suleiman amethibitisha kutokea kwa tukio hili kwa njia ya simu.
Ni kweli tulipata taarifa jana kwamba Kule katika kata ya Msangamkuu, watoto wawili wa kiume wenye umri wa miaka 10 kila mmoja, ambao ni wanafunzi wa darasa la 5, walifariki dunia. Ni kwamba hilo shimo lilisiku za nyuma lilikuwa limetumika watu kuchukua mchanga hapo. Sasa limekuwa kubwa kwa sababu watu walikuwa wanachukua mchanga na watoto walienda kucheza humo. Kwa hiyo likabomokeza, tunasema Kiswahili likabomokeza, kifusi kikawaelemea, kikawafunika na wakakosa hewa, na baadaye kikasababisha kifo chao au vifo vyao. Wito wangu kwa wananchi wa Mtwara na wengine wote wanaotusikiliza ni kwamba tuchukue tahadhari ya kutosha juu ya maeneo hatarishi kwa watoto wetu. Nikisema maeneo hatarishi ni yale maeneo ambayo ya watoto wanapendelea kucheza, lakini na yenyewe pia yanaweza kusababisha maafa. Kwa mfano hayo mashimo ya mchanga, mashimo ya maji yaliyotuama maji kwenye bahari, kwenye mito, kwa sababu ni maeneo ambayo watoto wanapenda kucheza, lakini kama tahadhari hazikuchukuliwa zinaweza zikasababisha shida kwao.
Naam, mtazamaji wa Faida Online TV, mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu aziweke roho za marehemu mahala pema peponi. Amen.